Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, qad yakunu hilmuka najma wallahu yuridu laka alqamar thiq billah. Anasema Sheikh Sha'rawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, qad yakunu hilmuka najma wallahu yuridu laka alqamar thiq billah. Maneno mafupi kabisa, lakini maana kubwa sana. Anasema qad yakunu hilmuka najma, pengine ile jambo ulikuwa ukifikiria sana unalitaka ulipate katika in your dream, anasema katika yani kutegemea hasa Mwenyezi Mungu akuruzuku jambo, natamani nipate kitu fulani, akinipa Mwenyezi Mungu nitafurahi sana. Sasa pengine wewe matamanio yako unataka nyota tu wewe, kumbe huku wallahu yuridu laka alqamar, na kwamba Mwenyezi Mungu anakutakia mwezi. Nyota ni ndogo, mwezi ni kubwa. Bimaana hapa jinsi ya rehma za Mwenyezi Mungu zilivyokuwa nyingi, wewe mtazamo wako yale mahitaji yako unayotamani sana, kama kwamba katoa mfano hapa ni nyota, yaani madogo kulinganisha na yale Mwenyezi Mungu aliyokupangia uyapate. Mwenyezi Mungu anakutakia wallahu yuridu laka alqamar, upate mwezi. Wapi nyota, wapi mwezi kwa ukubwa, kwa ile dhahiri ilivyo tunavyoona mbele ya macho yetu. Kama haina ukubwa wote mbele ya nyota, kwa uhakika wa mambo, in actual fact nyota ni kubwa kubwa kuliko jua, basi kwa sababu ya umbali wake unaziona nyota ndogo kama kidoto tu, lakini kuna nyota zilikuwa mara mbili, mara 10, mara 100, mara 1000 kwa ukubwa kuliko jua letu hili, kwa sababu jua liko karibu ndio tunaliona kubwa. Lakini kwa dhahiri wa mambo tunavyoona nyota ni nduchu na iko mbali. Yani mwezi ni mkubwa, unakupa mwangaza na unang'ara, uko karibu na sisi, bali hata nyota haitoi mwangaza wenyewe, inapata kutokana na jua. Nyota ni kama jua, katika majua haya yote ile nyota ni pia ni jua, kwa kuwa ziko mbali sana, naona kidoto tu. Lakini hapa bimaana kuchukua ni kwamba wewe unataka kitu kidogo unachomwomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie nipate hichi na hichi, kama najma mfano wake yani. Na Mwenyezi Mungu anakutakia upate kubwa zaidi, lakini anakupa kwa wakati uliokuwa mwafaka. Wewe hujui, Mwenyezi Mungu anajua, anakupa kwa wakati munasibu, anakupa kile unachokihitajia kwa wakati wake subhanahu wa ta'ala. Hizi katika jumla za rehma za Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana anaambiwa thiq billah, have confidence in Allah, kuwa na matumaini mema, amini kwamba kwa Mwenyezi Mungu litakuja kile lilokuwa kheri na mimi. Hiyo ndio maana yake thiqa billah. Na ukiwa nayo thiqa billah, una uhakika kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kuruzuku na mwenye wingi wa rehma atakupa kuliko kile ulichokiomba. Basi hiyo ndio kusudio maneno haya, wallahu alam.